Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Sadaqa Allahu al-'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba ziada za kheri zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya mbili niliyotangulia kuzisoma, Allahu tabaraka wa ta'ala anatuambia fa amma man tagha, ama yule aliyevuka mipaka, ama yule mwenye kufanya jeuri, ama yule mwenye kufanya madhambi, ama yule asiyetaka uhusiano mzuri na Allah subhanahu wa ta'ala, ama yule asiyetaka uhusiano mzuri na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tena wa athara alhayata dunya, akaathirika na maisha haya ya dunia, maisha yakamuasiri, akawa addicted katika mambo ya kidunia, akaacha mambo ya kiakhera, akaona ni upumbavu na uongo, ni maneno tu ambayo Waarabu wametuletea, akaona upumbavu na uongo, mambo ambayo hayatokei chochote, tukifa ndo kiama chetu tayari kishakuisha kila kitu. Akaathirika kudhulumu, akaathirika na kuzini, akaathirika na kula riba, akaathirika na mambo mbalimbali machafu mbalimbali, akawa kwake ni jambo la kawaida kabisa. Akumbuki kwa yule kuna aliyemleta katika maisha haya. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Fa innal jahima hiya almawa. Allah ashakata fisla tayari, amepiga muhuri, ameweka tiki, ameweka nukta, ndio mwisho. Fa innal jahima hiya almawa, moto wa jahima mtu ndio utakuwa makazi yake. Ndugu zangu, chukua leo kiberiti cha kasuku, kiberiti cha kasuku, kiberiti chochote kile cha Korea, sijui kiberiti gani, washa, weka kidoleni, ndani ya sekunde 3 tu huwezi kabisa. Lakini mwenyewe aliyeumba moto na kuweka moto ukawa na mazingira ya kuuma maumivu makali kabisa, yeye ndo anatuambia mtu mwenye kuwa na tabia hizi, hakika moto wa jahima ndio utakuwa makazi yake. Katika hadithi al-Qudsi akasemaje? Katika hadithi al-Qudsi, wa ukhrij hubbu dunya min qalbika, ondoa mapenzi ya dunia katika moyo wako. Fa inni, hakika mimi Allah, la ajma, usikusanyi hubi, mapenzi yangu, wa hubu dunia fi qalbi wahid, mapenzi yangu na mapenzi ya dunia katika moyo mmoja. Kama la yastaqimu, kama isivyowezekana, almau wanaru, maji na moto, fi inai wahida, kukaa katika chombo kimoja, na kadhalika. Na vile vile haiwezekani kabisa mapenzi ya dunia na mapenzi ya akhera yakawa katika kitu kimoja. Tunajidanganya Waislamu. Allah alikuwa na waja wake wenye akili. Imam Nawawi anasemaje? Inna lillahi ibadun futana talaqu dunya wa khafu alfitna fakaru fiha au nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyi watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salhan a'malu fiha sufna. Inna lillahi ibadun futana, hakika Allah subhanahu wa ta'ala na waja wake wenye akili bwana. Waja gani hao? Talaqu dunia, wameipa talaka dunia, talaka tatu, hawairudi tena, hawaitaki tena. Wakhafu alfitna, na akahofia bwana shari za hii dunia. Leo ukiwapa hata mpango bwana, kuna mpango wa kwenda kufanya jambo fulani, twende Rukikwa tukachimbe madini tupate mali, hawataki. Twende mashambani tuame katika miji yetu tukakae miezi 6 tukapate mali kule tukalime, hawataki. Waambie kuhusiana na jambo la Allah, twende miezi 6 kwa ajili ya Allah, twende vijijini tukamtangaze Allah, twende tufanye jambo la Allah. Hao ndo waja wenye akili hao. Wangapi Allah subhanahu wa ta'ala amewaadhibu mashambani huko, watu wanaenda kulima eka 10, eka 15, eka 20, maeka yote Allah analeta konokono, mashamba yanaharibika. Hao waja wenye akili hawataki mambo kama hayo ya kipumbavu. Hao wanataka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah waja wake wenye akili wameipa talaka dunia na kofia shari za dunia, kwa sababu wanaijua vizuri, waliangalia. Falamma alimu, nazama alipojua annaha laysat lihayyi watana, si kitu cha kukitumainia kwa mtu aliyekuwa hai. Ja'aluha lujatan, wakafanya kama mkondo wa maji, ni kina kirefu, nikiingia nitazama.
Watakhadhu salha al-a'malu fiha sufna, wakafanya matendo mema ndiyo jahazi la kuvukia katika mkondo huo. Waja wenye akili hao ndio wenye kumwogopa Allah. Wa amma man khafa, mwenye kumwogopa Allah, wa amma man khafa maqama rabbih, mwenye kuogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake. Wanaha nafsa anil hawa, na akaikataza nafsi yao na mambo machafu machafu. Fa innal jannata hiya almawa, Allahumma ja'alna minal muttaqin. Allah anasema hawa pepo ndiyo makazi yao. Kufaulu ndugu zangu kunataka kazi ya ziada, sio lele mama kama tunavyofikiria. Maswahaba waliacha mambo yao kwa ajili ya Allah, maswahaba waliacha mambo yao kwa ajili ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, fa innal jannata hiya almawa, pepo ndiyo makazi yao. Hivi kweli jipime, weka mizani, utapata pepo kweli wewe? Matendo tunayoyafanya tofauti kabisa, yako mbali kabisa na amali, yako mbali kabisa na mambo mema, yako mbali kabisa na vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anaviridhia. Tutaingia peponi kweli? Tutaingia katika janna? La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. La yastawi ashabun nar, awawi sawa watu wa motoni, wa ashabul janna, na watu wa peponi, awawi sawa kabisa. Ashabul jannati humul faizun, watu wa peponi au ndio wenye kufaulu. Naomba Allah tujalie kuwa ni miongoni mwa watu wa peponi. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala tupe radhi zake. Ndugu zangu, dunia imekwisha, wakati umekwisha, wakati tuko katika mapambano mazito. Kila mmoja iangalie nafsi yake. Waislamu, dunia imekwisha. Ikiwa mimi pamoja na wewe hatutatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuwa ni wenye kupata hasara. Ndugu zangu katika imani, muda wetu umekwenda sana. Kama Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine tena akitujalia tutakumbushana maneno yake, na tamomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke katika watu wa peponi. Alkamalu lillahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.